Bwana, leo kuna taarifa ambayo nimeipata ikimhusisha mshambuliaji wa klabu ya Simba Jonathan Sowah kwamba yeye pamoja na klabu ya Simba tayari wameshafikia makubaliano ya kuachana, kila mmoja aweze kufanya shughuli zake. Maana yake Jonathan Sowah kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba na Simba kuendelea na shughuli zake za kimpira kama ambavyo kawaida yake. Taarifa hiyo imeibuka mara baada ya Jonathan Sowah kutokuonekana kwa muda mrefu akicheza ndani ya klabu ya Simba mara baada ya kutumikia adhabu yake ya kadi nyekundu ambayo ilifanya akose michezo kadhaa ya NBC Premier League, na mara baada ya adhabu hiyo kutamatika, mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama na wapenzi walitarajia kumwona Jonathan Sowah akirejea uwanjani kucheza kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kabla hilo haijafanyika, linakuja swala la yeye kuachana na klabu ya Simba, lakini kubwa zaidi lilokuwa likimhusisha ilikuwa ni swala zima la utovu wa nidhamu. Je, ni sababu zipi ambazo zimepelekea Jonathan Sowah kuachwa na klabu ya Simba au ni sababu zipi ambazo zimemfanya afanye maamuzi ya yeye kuondoka? Je, ni Simba ndo amemwacha au ni Jonathan Sowah mwenyewe ndo ameamua kuondoka ndani ya klabu ya Simba? Na nini sababu za kuondoka kwa Jonathan Sowah? Dr. Mo Mzoza Cuba, nimefanya jitihada za kumtafuta mchezaji lakini response yake imekuwa zero, sijaweza kufanikiwa kumpata, maana yake simu hapokei. Lengo la mazumuni ilikuwa ni kujiridhisha ili linaloendelea mtandaoni kwamba huenda ameachana klabu ya Simba ni ndio ni sahihi au la, lakini nimeshindwa kupata simu yake. Lakini sababu ambazo zinaelezwa mpaka hivi punde ambazo nimetoka kuzipata kwenye vyanzo vyangu vingine vya habari ni kwamba ni kweli swala hilo lipo na Jonathan Sowah ndani ya klabu ya Simba. Inasemekana Jonathan Sowah na Simba wameachana tayari, na sababu kubwa ikiwa ni utovu wa nidhamu. Kuna matakwa ambayo klabu ya Simba imeyapanga kwa mchezaji na mchezaji ameshindwa kuyarespond, maana yake kuyatekeleza matakwa hayo, akaona it's better to move on, yani ni bora aweze kuondoka kuliko kubali hayo masharti ambayo uongozi wa klabu ya Simba umempatia. Lakini wakati yuko Simba, Jonathan Sowah alionekana mchezaji hatari na ambaye pia alikuwa na takwimu nyingi bora. Ukitizama Jonathan Sowah akiwa na Simba amefunga magoli mangapi? Ukiingia hapo kwenye takwimu kama database yangu inavyoelekeza, msimu uliopita wakati yupo na Singida Black Stars, Jonathan Sowah alifunga magoli 12 katika michezo 12, na mara baada ya kuingia na klabu ya Simba amefunga magoli matatu so far mpaka dakika hii. Kupaka na achana na klabu ya Simba, Jonathan Sowah amefunga magoli tu matatu kwenye eneo la striking. Alikuwa ni mchezaji mbadala, alikuwa ni mchezaji tegemezi ndani ya klabu ya Simba. Maana yake kama hakupangwa yeye basi atapangwa Selemani Mwalimu kwenye eneo la striking. Je, Simba kumkosa Jonathan Sowah kuna athari gani? To me nikiangalia bado Simba inahitaji mshambuliaji, pamoja na kwamba Selemani Mwalimu ni mmoja wa washambuliaji bora na hatari ambao Simba wanao kwenye eneo la striking, maana yake kwenye eneo la ushambuliaji, lakini together with that bado kuna mshambuliaji anahitajika kwenye eneo la striking. Kuwepo kwa Selemani Mwalimu kwenye eneo la ushambulia, kuwepo kwa Baraka Bangos, bado kunahitaji mtu mwingine wa ziada ambaye anaweza kuja kupush kwenye hilo eneo. Selemani Mwalimu ni mchezaji hatari sana, ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini anahitaji msaidizi ambaye atakuwa ni bora kama yeye. Kaliba au type ya Jonathan Sowah ilikuwa ni mchezaji sahihi ndani ya klabu ya Simba kwenye eneo la striking. Nini ambacho Simba anahitaji? Ni mshambuliaji mwenye kaliba ya aina gani? Au ni mshambuliaji mwenye sifa za aina gani kwenye eneo la striking ambaye atakuja kubeba majukumu mazito ya kwenye eneo la ushambuliaji na kulifanya safu ya ushambuliaji kuwa bora na hatari? Ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji kwanza ambaye ana sanaa ya kufunga, mwenye uwezo wa kudribble, mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia ni mchezaji ambaye ana fitness level ya hali ya juu, lakini mchezaji pia mwenye uwezo wa pumzi, kukimbia. Ukiona maeneo ambayo Simba anacheza hasa kwenye attacking phase ni eneo la kushoto na kulia, ndio uhai wa Simba upo. Anakuhudumu Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura. Kwa ukimpata mshambuliaji ambaye mwenye sifa hizo nne, mwenye uwezo wa kufunga, sanaa ya kufunga, fitness level yake kuwa juu, pumzi pamoja na kutengeneza nafasi, maana yake anaweza kakizi hitaji la klabu ya Simba kwenye eneo la striking. Kwa hiyo to me, baada ya kuondoka Selemani Mwalimu ni mchezaji, baada ya kuondoka Jonathan Sowah, not Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah ni mchezaji wa aina gani anatakiwa aje? Ni mchezaji kaliba Fiston Kalala Mayele, ni mchezaji ambaye unaweza kumuona Ndio kariba ya mchezaji ambaye anatakiwa aje kucheza na klabu ya Simba. Lakini wakati taarifa hizo zikigonga kichwa, kuna leo Simba anaingia dimbani kucheza dhidi ya TRA United, mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid ya Arusha. Ni mechi ya NBC Premier League ambayo inamkutanisha Simba pamoja na TRA United. Natakia kila heri klabu ya Simba kwa ubora ambao ameonyesha mchezo uliopita dhidi ya Azam. Sina shaka ataondoka na ushindi wa alama 3, ukizingatia mchezo wa kwanza hapa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba dhidi ya TRA United, Simba alifanikiwa kuondoka na alama 3 na bao 3. Kila la heri, sina ziada kutoka na meza yangu za Cuba. Ni Dr. Mo, mzee wa za Cuba, na hii ni Mo TV.